Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa zetu kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye kombe la FA umeweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukaweza kushuhudia wakiweza kuondolewa kwenye hatua za awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, lakini huko wakaweza kuonesha ubora wao mkubwa ambao walikuwa nao, wakaweza kumtoa Red Arrows kwa aggregate za 4-2, huku wakiweza kushinda Tanzania magoli 3-0 na kwenda kule Zambia na kuweza kulazimishwa kipigo cha bao 2-1. Bao pekee la Hassan Dilunga likaweza kuwapeleka kule. Anazungumzia kwenye hatua za makundi. Unafahamu kwamba Simba ndio mara yake ya kwanza kuweza kufika hatua ya makundi ya kuwahi kuweza kufanikiwa kufanya hivyo, lakini kwa upande wa klabu ya Young African pamoja na Namungo, wao walishaingia kwenye kombe la shirikisho na kuweza kuona utamu na uchungu huko vipi. Sasa unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi wameweza kuzua balaa kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itakwenda kupigwa pale tarehe 11 ya mwezi huu wa 12, ukiweza kushuhudia watani hao wakiweza kukutana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka Yanga anaongoza ligi kwa alama 19 na wekundu wa Msimbazi akishika nafasi ya pili kwa alama 17, tofauti ya alama 2. Kwa hiyo aliyoko juu akiongeza naongeza zaidi, aliyoko nafasi ya pili akipiga basi anapanda kwenye nafasi ya juu. Sasa unaambiwa kwamba wekundu wa Msimbazi huenda wakaifanya dabi ya Kariakoo isiwepo kwa sababu unaambiwa baada ya uwekezaji kufanyika kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo NBC ndiyo main sponsor, yani mdhamini mkuu, na baadaye GSM kuweka pesa zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 100 kama CEO, yani co-sponsor, yani mdhamini mwenza. Klabu ya Simba ilipokea nembo kutoka kwa mamlaka za soka nchini, hapa nazungumzia TFF pamoja na bodi ya ligi, kwamba kuelekea dabi wanapaswa kuweza kuvaa nembo nyingine ya mdhamini mwenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hapa nazungumzia GSM. Simba waliandika barua Disemba 2 ya mwaka huu kuelekea kwa mamlaka husika kuhitaji ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria wakatekeleza hivyo, na hawakupokea majibu zaidi ya kuambiwa wavae nembo ya GSM. Msimamo wa Simba mpaka sasa ni kuwa hawatatumia nembo hizo mpaka pale wakipata ufafanuzi wa kisheria unaoeleweka nje na hapo haiwezekani. Unaambiwa kwamba siku mbili kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kutakuwa na kikao kati ya Simba na Yanga na TPBL kuelekea mchezo huo, ila CEO wa Simba atafika na jopo la wanasheria kuulizia uhalali wa kutumia nembo nyingine tena kwenye jezi zao nje na ile ya NBC. CEO Barbara anafahamu kuwa kuweza kupinga kuweka hiyo nembo nyingine ni faini ya shilingi milioni 3 kwa kila mechi moja mpaka mechi tatu, na baada ya mechi tatu kama wasipofanya hivyo Lazima adhabu iweze kushushwa daraja wekundu wa Msimbazi, ndio itakuwa adhabu kubwa. Msimamo wa Simba ni kupata ufafanuzi wa kisheria na waambie watekelezaji hivyo kwa kifungu kipi ambacho kinasema kwamba wao waweze kuvaa jezi ya mdhamini mwenza. Sasa unafahamu endapo sakata hili likiendelea kuweza kunoga kiasi hiki na ikifika hatua wekundu wa Msimbazi wakaweza kufikisha michezo mitatu, basi wataweza kushushwa daraja kutokana na kuweza kugoma kuweza kuweka nembo hiyo. Unaambiwa kwamba hizi ni janja ambazo zinafanyika kuweza kuzua mijadala kama hii ili tarehe 11 pale kusiweze kutokea kitu chochote. Kumbuka, endapo sheria ikiweza kusimama kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, kitendo kitakachoenda kutokea ni kama kile kilichoenda kutokea wakati ule Yanga walipoweza kugomea mabadiliko ya muda ambao aliweza kufanywa na TFF pamoja na bodi ya ligi kuweza kusogeza mchezo ule kuanzia majira ya saa 10 lakini ukasogezwa mpaka saa 11. Yanga wakaweza kusimamia kifungu na mwisho wa siku ikapita. Kwa hiyo Simba endapo na yenyewe ikisimamia kifungu chake na kukiwa kuna uhalali wa hilo jambo, basi hautoweza kuona dabi hiyo ikiweza kupigwa. Tutegemee kuweza kupata more update kutoka kwenye vyanzo husika kuhusiana na hii taarifa ya Simba kuweza kuweka jezi, kuweka nembo ya mdhamini mkuu. Hapa nazungumzia GSM. Kama watakubali basi kwenye dabi ya Kariakoo utaweza kuona Simba akiwa na GSM, lakini kama wakikataa utaweza kushuhudia milioni 3 zikiweza kuwatoka wekundu wa Msimbazi, na kama ikizidi mara tatu basi watashushwa daraja, ukiweza kushuhudia wakiweza kucheza na DTB huko na Afrika nini, timu za ligi kuu, timu za daraja la kwanza watakuwa wakienda kucheza nazo. Nafikiri tutafika huko. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.